Nyota wa soka kutokea katika taifa la Brazil ambaye kwa sasa anakipiga katika klabu ya PSG ya Ufaransa, Paris Saint-Germain hao, Neymar Jr. Sasa yeye kwa ripoti zinasema kwamba atasimama mahakamani katika mwezi wa Oktoba akituhumiwa kwa tuhuma za ulaghai na rushwa kuhusiana na uhamisho wake kutoka katika klabu ya Santos kwenda katika klabu ya Barcelona katika mwaka 2013. Kampuni ya Brazil Investment Group DIS iliyokuwa ikimiliki sehemu ya haki za uhamisho za nyota huyo imedai kuwa ilipokea ada ndogo kuliko ilivyostahili, huku fedha nyingine ikifichwa na isijulikane ni wapi hasa iliko, kwa maana ya kwamba ilibakia kuwa siri kati ya Neymar pamoja na wale wote ambao walisimamia dili hiyo. Watuhumiwa wengine katika kesi hiyo ni pamoja na wazazi wa Neymar Jr, meneja wa zamani wa Santos Odilio Rodriguez, pamoja na aliyekuwa rais na makamu wa rais wa Barcelona Sandro Rosell na Josep Maria Bartomeu. Hii inakuwa sio mara ya kwanza kwa wachezaji hasa ambao wanakanyaga katika taifa la Hispania kushtakiwa kwa makosa ya ulaghai ama pengine ukwepaji wa kodi na mengine chungu nzima. Itakumbukwa pia mchezaji Lionel Messi ambaye naye kwa sasa anaitumikia klabu ya PSG ya Ufaransa, yani yeye pamoja na Neymar wote wako Ufaransa. Yeye pia amekuwa akiandamwa na kesi kama hizo, mara nyingine akiambiwa amekwepa kodi, mashtaka ya ulaghai katika swala zima la malipo na mengine chungu nzima, na mwisho wa siku wanaambulia kulipa faini ama kuhukumiwa. Ni juzi tu mchezaji Samuel Eto'o naye yalimkumba hayo hayo, ambapo naye ametakiwa kulipa faini ama aende jela. Hicho ndicho ambacho kinaendelea kwa upande wa mchezaji huyu Neymar Jr ambaye pia kwa sasa yuko njia panda, haelewi hasa ile management ama uongozi wa klabu ya PSG wana mpango gani na yeye, wanataka kumuuza ama anasalia, wakati yeye mwenyewe akionyesha matamanio yake ya kuendelea kusalia katika klabu ya PSG.